Ah, sikilizeni.
Ndio.
Yule demu aliyo mlevi lazima nimpate.
Ndio Kimoda.
Na uhakika?
Yeah. Upo uhakika.
Bana Jafari.
Na Asema wangu mimi bado niko single aise.
bado uko single jamaa? Bado uko single.
Eh.
Ah, si pole sana.
Ah, sasa pole ya nini mwanangu, mimi nishaacha mwanangu, hapa hivyo vitu nitaacha. Niko single.
Bado uko single.
Yaani mimi sasa hivi mpenzi wangu hapa ni mikeka.
Shemeji bwana.
Eh?
Bado uko
Sana, hebu tukae kwanza. Mwangu kukwambia mimi kuhusu single I say. Halo, yani mimi nishaumizwa hapa, Sirudii tena.
Ulishazoea.
Nishazoea. Yaani hapa mimi kama kawaida yangu.
Sawa.
Yaani hapa ni mikeka tu mwanangu.
Ni mikeka tu.
Eh, Eh.
Hata haichaniki. Hata
Sielewi babu.
Nini?
Hiyo manzo unamuelewa?
Picha kwa Vipi mzee wangu?
Wapi? Unaenda wapi hii?
Eh.
Eh?
Basi
Huyu demu anamkubali kinoma sana kimada, alafu leo unatembea naye wewe.
Wewe kimada sio huyu, huyu ni mwingine, huyu ni mpenzi wangu.
Una uhakika?
Ndio na uhakika.
Huyu mind ana mind sana kinoma wewe.
Achana hao. Tupite hivi.
Babu, nitakuzingua muda sio mrefu wewe.
Tupite hivi, achana hao.
Wewe nini wewe?
Wewe.
Nini?
Anakuelewa mkubwa wetu afu leo unatembea.
Sasa huyu si mpenzi, hebu acha
Mimi simpendi yule, nampenda huyu.
Leta ugalizi babu, nitakuzingua.
Mimi nipite.
Hamna jamani.
Nitakuzingua.
Wanazingua.
Unaleta dharau.
Jamani!
Oa.
Nisaidie.
Oa.
Jamani, nisaidie. Wewe kaka, wewe samahani, nampenda huyu.
Unampenda kwa uhakika gani? Kwa gani?
Bwana tuleta. Oa.
Oa eh. Oa eh.
Oa, tulia.
Wasikie. Yaani anakwambia hapa mikeka mwanangu hapa mikeka yenyewe chacha.
Nitoke na shemeji yako ila na wewe nitakutoa. Leo nataka twende sehemu nzuri sana. Eh. Leo nataka niwatoe jamaa.
Wapi sasa? Hawa kwa asili mihogo.
Mihogo vijijini wapi wapi?
Shemeji bwana, mbona
Huko utaona asili mihogo.
Eh, shemeji.
Vituko sana.
Ina vituko.
Acheni.
Mimi ndo nilivyo.
Sikia.
Ndo kawaida yangu eh. Kwa asili mihogo ya huko hamna.
Ah, huko hamna asili mihogo.
Hamna tena.
Ila kuna sehemu tu mazingira
Acheni.
Tulia.
Oa.
Unazingua.
Oa. Oa. Oa eh.
Jamani,
Kwanzia leo huyu demu usifuatilie, unanielewa? Unaelewa hivi?
Vipi msalama basi?
Oa, hebu inuka kwanza.
Inuka kwanza.
Tulia, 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 tulia. Oa mama wewe tulia wewe.
Tulia, tulia.
Oa.
Unazingua wala.
Mwacheni, mwacheni.
Hamna asili mihogo.
Hamna tena.
Ila kuna sehemu tu mazingira mazuri tuwapeleka, yani mtafurahi.
Hapa ndo naamini ule msemo wa kwamba usivuke mamba kabla hujautukana mto. Mto tena. Usivuke mto kabla hujatukana mamba.
Usitukane mamba kabla
Ah, usitukane mamba kabla hujavuka mamba. Eti nani?
Eh, ila umemaanisha nini?
Ah, mimi nina maana zangu tu. Si ndo maana ya ile wale wasema.
Ah,
Eti eh. Maana namaanisha kwamba nisije nikafurahi kabla sijatolewa.
Leo inatakiwa sasa mkajiandae.
Eti
Yaani leo nataka kitu kama saa 2 hapo tutoke.
Babu wewe. Na kuanzia leo unaelewa? Wewe mshamba tu babu, afu kuone tena babu na umanzi. Unaelewa? Kuanzia leo ni ola ola nyumbani.
Ah, leo maliza wasiwasi. Nataka ni dunia yote leo nyamanzi. Nibaki mimi na wewe na shemeji yako.
Na mimi tutaenda duniani.
Ila uko sawa lakini. Eh? Mbona kama vile mawazo mawazo.
Ah. Mkeka.
Mkeka
Yaani hapa mkeka hata sielewi yani.
Haya basi.
Eh.
Basi sawa. Kwa hivi natakiwa leo kuandaa. Sawa. Uvae gauni fulani hivi, atapitia huko kwa supermarket kuna magauni fulani hivi nayapenda, yani huwezi amini.
Ah, na mimi gauni kama nipo gauni hata mimi ta nani?
Tena na wewe.
Kwani nimesemaje?
Jamaa yangu eh? Magauni tena na wewe uvae.
Kwani gauni limefanyaje?
Imeshakuwa.
Ah, shemeji, naona umechanganyikiwa.
Kajiandaeni sasa. Jamani, twendeni nyumbani tukajiandae tutoke.
Ah, sawa.
Unajua.
Ah, ulikuwa umechelewa.
Ehe, oi. Babu. Yeah, familia. Kuna kama siku mbili tatu hivi na kusakanya fuda kazimisho kanchenga na ukuta kijiweni alifanya umeyeyuka au sio?
Wewe si ndo mdogo wake Kimoda wewe, ndo nakusikia sikia.
Mimi ndo Captain Liombo mwenyewe.
Umeshindwa kumuelekeza mdogo wako kwamba aachane na yule demu ni wa mdogo wangu.
Nisikilize babu. Wewe ndo unafanya mdogo wangu ashinda kumpata yule demu.
Ndo mimi.
Dakika za mwisho umenichenga kijiweni.
Uhakika.
Sasa sikiliza. Umejamba vitani, umeshtua maadui. Hapa umelia.
Oya.
Ula ula mjomba. Yaani ukisikia 18 Nisikilize familia, ukisikia 18 ndo leo.
sio kama hivyo sasa.
Dakika za mwisho umenicholesha. Nimekukuta kijiweni maskani ukajifanya umeenya. Au wasikia familia. Umejamba vitani, umeshtua maadui. Ukisikia umeingia kwenye 18 ndo leo. 18 za kaka Jambazi. Mimi ndo Captain Liombo. Nasikia, nisikilize sijamaliza. Wewe ndo unafanya brother ashinda kumpata yule demu, au sio? Ah, wewe ndo gentleman.
Ndo mimi mwanangu, wewe unasemaje?
Kwa hiyo unajua kupenda familia.
Uhakika.
Sasa sikia, leo umeavuvanya. Umeavuvanya mjombangu, umechampia maji ya
Wewe ndo utakuwa umeavuvanya. Wewe si ndo mdogo wake Kimoda wewe?
Captain Liombo.
Au sio?
Usiniite mdogo wake tu. Niite Captain Liombo.
Hata kama oya ndo umekutana na Jafari hapa, namba chafu.
Familia.
Unaelewa?
Ukisikia chizi kama tena ndo leo.
Hili jambo mwanangu mimi nakwambia ndo nimekuja kulimaliza sasa. Maana naona huyo kaka yako anazingua sana. Kimoda ndo nani?
Dogo nisikilize. Nicheshe. Nisikilize mzee. Ukisikia 18 za kaka Jambazi ndo leo. Ndo leo.
Muhuni sana eti.
Umejamba vitani, umeshtua maadui.
Muonyeshe.
Sikilizeni wape maelekezo sasa.
Yes, Kimoda.
Kuna jamaa fulani hivi mnene mnene na pikipiki anaonekana na pesa huyo jamaa.
Yes, Kimoda.
Sasa inabidi fanyeni juu chini.
Ndio. Yes, Kimoda.
Ile pikipiki niipate.
Yes.
Sawa?
Yes, Kimoda.
Fanyeni ninavyotaka sasa. Muwe makini na kazi yangu.
Yes, boss.
Mkienda tofauti na kazi yangu, na watoa kazi, na watoa kazini.
Hamna, hatuwezi kuchangisha Kimoda.
Sasa kaeni muwe nayo hakika. Sawa eh? Muwe nayo jamaa hakika, sawa?
Yes, bro.
Fanyeni ninavyotaka sasa mimi.
Yaani kazi yako tunakuahidi itaenda vizuri.
Wao mmenielewa?
Yes, Kimoda.
I see. Lakini mnajua nini wanangu? Yes. Yule mnamtamani sana na ananiumiza moyoni. Lakini huko komando wangu wote huu, asa naumia sana. Inabidi yule jamani nimejua maagiza kule akafanye vizuri sana. Sawa eh?
Yes, Kimoda.
Na wenyewe nikiwaagiza muwe makini na kazi yangu.
Yes, Kimoda.
Ah. Ah.
Ndo msaa yetu babu haya. Hivi
Unatembeaje usiku hivi? Unatembeaje usiku hivi?
Ngoja tulia basi mjomba. Hebu acha funguo iko wapi bwana? Funguo iko wapi?
Jamani, acha funguo hii hapo.
Haya, shuka shuka chapu.
Kama mnataka
Changamka basi, toa na simu hapo. Toa na simu.
Simu jamani,
Toa na simu. Shuka chini, shuka chini.
Piga magoti. Piga. Angalia huko, angalia huko, angalia huko.
Haya, niacheni jamani.
Tulia.
Wacheni. Panda, panda, panda. Kalia chuma mwanangu.
Kalia chuma.
Kalia chuma, kalia chuma. Kalia chuma.
Niache chukueni.
Ah, tulia.
Nimeshatulia.
Jamani,
pikipiki yangu mmepeleka. Jamani, pikipiki yangu imepeleka. Majirani watu wanitenea. Pikipiki msaada jamani, nimeibiwa.
Mamba sasa namna hii.
Chombo ya maana sana hii jamani.
Mama dogo sasa. Eh? Kazi ndio hizi hapa.
Ndio Kimoda.
Napiga madini mazuri makubwa haya.
Ndio Kimoda.
Nasikia vile wangu?
Yes, Kimoda.
Asante, yani hii chuma iko fresh.
Hii chuma iko poa.
Ngoma hii.
Iko bie.
Unasikia? Ase, iko ngugo. Hii chuma iko fresh. Unasikia mwanangu?
Yes, Kimoda.
Yes, Kimoda.
Unaonaje?
Ipo bomba hii babu. Tena bado mpya, bado inahitaji barabara.
Kwa sasa mnahitaji sasa tufanye nini sasa? Tufanye
Hapa kupiga chuma baba.
Huyu ni kupiga bei.
Haya, leteni bei. Shilingi ngapi?
Hapa naipiga kama
Chap chapu basi. Ah, wewe tufanye tu kama hata iwe laki ngapi, 800,000 basi.
Laki nane
Imeshaisha yote tayari, tosha.
Au mnasemaje?
Ah, hapo ngoma
Kimoda.
Hapo unyama,
Unyama huo.
Yaani acha ni unyama.
Chuma bado iko je.
Mjomba, shikamoo. Jambo.
Pema.
Pema. Mjomba.
Ehe. Si unaona nimebaki na koti langu la fake. Pikipiki imeenda mjomba.
Lini?
Jana usiku nimetekwa na wale vijana, sijui itakuwa ndo kundi la
Hawatakuwa ni wa vimoda. Kuna maana sasa hiyo ndo wanateka teka sana.
Yaani mjomba nakwambia hapa sina lolote, maana yake nimebaki na koti.
Na koti.
Yaani pikipiki imeenda mjomba, unanisaidiaje mjomba?
Hapo mjomba, sasa tufanye hivi. Hapa inabidi nianze kuwashughulikia mmoja baada ya mwingine. Unajua hiki kijiji kilikuwa kimetulia sana. Lakini huyu Kimoda baada ya kuja ameanzisha kikundi cha ajabu sana.
Inawezekana ndo hao wameonibia.
Ndo wenyewe, kwa sababu Hapo mjomba inabidi nianze tu kuwashughulikia kwa sababu Naweza.
mjomba. Unaweza?
At least kidogo mimi hapa sasa hivi nitafanya ninavyojua ili mradi tumuondoe kabisa huyu Kimoda hapa kijijini.
Wewe utakuwa umenisaidia mjomba.
Ikiwezekana kabisa nikimtoa kabisa.
Yaani maana yake hapa wameenda na pikipiki nimebaki tu na koti I say.
I say mjomba, mjomba pole sana mjomba.
Imeshaondoka pikipiki mjomba, kama unisaidie
I say kwa kweli yaani hapo mimi nitaweza. Hapo nitaweza. Wanasema mjomba ni mama.
Pambana mjomba. Yaani hapa nakwambia majonzi mtupu, pikipiki imeondoka. Unavyoniona hapa yani nimebaki tu na jacket.
Kwa walikutana na wewe usiku.
Usiku tu akaniganda hivi mabapa ya upanga piga chini ya ulinzi, nikasema jamani msiniue kama vipi basi naendelea na pikipiki.
Na wale pale kwa Kimoda navyomjua alivyo serious. Ukikataa anaweza kukuua kweli kwa sababu
walikuwa wamenitisha vikundi kama watu wanne hivi na mapanga na nini, nakwambia
ila mimi nitaanza kushughulikia moja baada ya mwingine. Huyu mimi namuweza. Hawezi kutufanya sisi hapa wote hapa kijijini anatuweza. Na ni mtu mmoja, lazima tumshughulikie. Walai tena. Kimoda huyu.
Ina maana
Hapo pikipiki kama wamepeleka kweli. Na ilikuwa bado mpya.
Mpya kabisa bado.